A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ndugu wapenzi, kutujalia tena tukaweza kupata fursa ya kuweza kukumbushana yaliyokuwa ya khairi. Mada yetu leo, wakati mzuri unakuja. Wakati wote ni mzuri, lakini kuna wakati mzuri zaidi mbele yetu huko tunakoelekea. Wakati ni umri, wakati ni maisha. Sio ule wakati tunaosema saa fulani, saa fulani, saa 2, saa 3, saa 4. Wakati wetu, umri wetu fi dunya una time yake maalum, lakini akhira ni milele. Mwanadamu duniani huweza kupitia mambo mengi yanayomtia huzuni na wasiwasi na mambo mengi na masikitiko, au kutamani lolote lile, au kuomba sana dua na kuhisi hamna tamaa. Anatamani mengi, anatamani kuolewa, kuoa, kuzaa, kupata watoto, kazi, utajiri, maskani nzuri na mambo mengi tunajua. Na mara nyingine ikiwa kuna kitu kinakukalia unakitamani, unakiomba, lakini ukahisi labda dua yangu haikukubaliwa au Allah hakuisikia. La, Allah harudishi dua yoyote, lakini Allah ana wakati wake, ana hikma zake, ana rehma zake, saa ngapi atutimizie yale ambayo tunayataka. Ujue kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mipango na yeye, mipango yake ni bora kuliko yetu, hikma zake ni kubwa, na pia wakati wake pia ni bora kwetu. Tunataka mengi mazuri duniani na mengi katupa, na mengine tunayaomba. Ikiwa hujapata uliloliomba, usisikitike wala usihuzunike. Kuna sababu ya kuchelewa. Imani ya kweli ni kuamin kuwa kila analokupa Allah ni kheri kwako kwa ule wakati unapolipata, sio unapotaka wewe au unapotamani wewe. Pengine unatamani kitu wakati huu sio kheri, lakini akikuwekea kidogo utaona kheri yake. Na kuna mengine atatuwekea mpaka kesho tukisha kufika kwake, mazuri makubwa zaidi ambayo alikuwa hawezi kutupa duniani. Utasema ya ret, dua zangu zote na matamanio yangu yote niliyoyataka ningewekewa. Kwa unayoyataka Allah Subhanahu wa Ta'ala atakupa hapa duniani, lakini hali yanatosha? Hali hutoomba tena, hutotamani tena, utatosheka? La, tumepewa vingi lakini havijatutosha. Na tukiomba tunapewa na tukishukuru tunapewa, lakini bado binadamu hatosheki, anaomba na kuomba na kutaka vingine na vingine. Hii tabia ya mwanadamu. Lakini yatakiwa ushukuru kwa yale uliyopewa, na hata yale ambayo wewe unayaita ni mabaya si mabaya. Ukipewa maradhi si kama umedhulumiwa, ukipewa misiba si kama umedhulumiwa, usipopata kazi, usipooa, usipoolewa, usipopata mtoto, yote kuna sababu zake na hikma yake nyuma yake. Basi elewa kuwa kuna wakati mzuri zaidi unakuja mbele yako. Hali umejitayarisha kwa yale mengi uliyopewa, unayashukuru? Kwa zile amri nyingi ulizoambiwa uzifuate na mafunzo mengi uliofunzwa, hali ni muhimu kwako? Unafanya kazi inavyotakikana au unaishi na kusikitika kwa yale uliyoyakosa mpaka time ikamalizika ukaondoka duniani, mengi mazuri hukuyafanya? La, usipoteze wakati. Huko mbele unakokwenda, utakapoondoka duniani, Allah katueleza maandalizi aliyotuandalia mazuri mazuri, makubwa makubwa. Lakini lazima tuwe Waislamu waumini, Waislamu waumini wenye kufuata amri kamili za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kufuata mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kamili yote. Tusichague, kila siku tunakumbushana. Kwenye dini huwezi kuchagua, uliloamrishwa umeamrishwa, ulilokatazwa umekatazwa, na ulivyopewa uvishukuru, ulivyokuwa hujapewa omba upewe ikiwa vina kheri na wewe. Kwa hivyo basi, tafuta ni vipi uwe Muislamu wa kweli aliyekuwa mu'min mu'mina, aliyekuwa na sifa za wale waliosifiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala alowaita muttaqin, wenye uchamungu, wenye takwa, wenye kujua kufanya mambo inavyotakikana ili tuingie kwenye sifa hizo. Vipi tuwe na ni yapi yanayotupelekea huko? Mambo gani tukifanya na sisi tutahesabiwa kama wacha Mungu? Ucha Mungu tunakumbushana tena na tena, si mavazi. Ucha Mungu hata pia sio kuswali tu basi. Unaswali tu wewe khamsa salawat, unafunga Ramadhani na masunna basi ukajiita mcha Mungu. La, kuna mengi yamefungamana na ucha Mungu, lazima yote tuyafuate. Leo tunasikitika tunapokosa yale mazuri ya dunia. Hukupata kazi, hukupata mke, hukupata mume, au mume mbaya, mke mbaya. Hukualikwa harusi pia inakukasirisha. Hukupewa zawadi pia unakasirika. Fulani mi hakunipa, amempa kila mtu zawadi. Kwa hivyo mengi yanatuhuzunisha na kukasirisha. Vipi tutakuwa tutakapokosa hayo mazuri ya milele aliyotuandalia Allah? Kwa sababu tuliishi tunavyotaka, tulifanya tunavyotaka, tulizikosea amri za Allah, hatukushukuru neema alizotupa. Mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hayakuja kwenye maisha yetu, au tuliyaweka mwisho, au tulichagua yapi na yapi na mengine tukayadharau. Vipi atakuwa masikitiko yako na huzuni zako hiyo siku? Hayo ya dunia labda utayapata, japo yatachelewa. Ukiomba lolote Allah anakupa, japo itachelewa. Lakini labda pia yasikufurahishe. Mimi nimeomba hivi, nimepewa hivi. Nimeomba mtoto wa kike, nimepewa kiume. Nimeomba watoto wawili, nimepewa mmoja. Hivi binadamu tuko. Lakini ya akhera ni yale ulioyajenga hapa leo, sio kuomba tu ya Rabbi nipe pepo, ya Rabbi nijalie niwe katika watu wa Firdaus, ya Rabbi nipe hichi nipe kile. Vyote vimeandaliwa ni vyetu, lakini tuvifanyie kazi. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hakusema Waislamu wataingia peponi. Uislamu ni neema. Tukiushika Uislamu wetu vizuri tutakuwa wacha Mungu, na wacha Mungu ndo walioandaliwa pepo zote bila kulipa pesa, bila kubaguliwa, bila kuambiwa wewe ulikuwa ukikaa nyumba ya mbovu duniani, nyumba ndogo, kwanza wataingia waliokuwa wakikaa kwenye mapalace. La, lakini kwa yale ambayo tumeyafuata mazuri tukayafanya, tukapata rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala, maana tutaingia peponi birahmatillah, kwa rehma zake. Allah atatupenda, atatupa rehma zake, atatupa pepo zake. Njia ya peponi umeiacha nyuma ya mgongo, huijui, huitaki, huitafuti, halafu tena unaomba pepo? La, haiwi. Leo wewe vipi utapata kazi nzuri na mshahara mkubwa, uwe meneja na ulikuwa haukwenda shule, ulikuwa ukikimbia ukaleta maziro? Haiwezekani. Kuna majuhudi kubwa ufanye ukiingia shule mpaka umalize, upate zile daraja ambazo zitakufanya wewe upate daraja ya meneja, ya mudir. Kwanza unayo yale uliopewa, nasema mazuri, vipi shukrani yako? Umepewa mke mwema, mke mcha Mungu, mke mzuri uliomtamani, tena ukamdharau, ukamtesa, ukamfanyia khiana za kila aina. Unataraji nini kwa Allah?
Au umepewa mume aliyokuwa mzuri, ukiomba nipate handsome boy, mzuri, mrefu, mzuri, mwenye pesa, mzuri hivi na vile, na Mwenyezi Mungu akakupa, lakini ukajiona wewe hodari, ukamfanyia khiana pia huyo mume. Halafu ukataka watoto, ukapewa watoto, lakini kuwalea huwalei, ukamwachia kazi hiyo anaifanya ni Mary, yule dada wa nyumbani. Kwani yule ndiye mama aliyezaa au ndiye baba? Yule ni msaidizi. Lakini ukamtupia ulezi, huwafundishi watoto malezi ya Kiislamu, huwalei malezi ya Kiislamu, huwafundishi sheria za Kiislamu. Ulitaka mali na Allah akakupa mali. Vipi mali hiyo unaitumia? Utakwenda ulizwa. Siha yako, afya yako ni muhimu sana. Ukapewa siha lakini ukaitumia vibaya, ukahangaika na dunia na anasa za dunia na dhambi za dunia, kusema mimi hodari, mimi mzuri, ukautangaza uzuri wako, ukaonyesha mwili wako kwa waliokuwa hawafai kuuona mwili ule. Lakini ukahujali, unasema mimi nina body nzuri, mimi nina figa nzuri, mimi nimeumbika mimi kama malaika, ambapo wengine hawafai kuona uzuri huo. Umbo lako kakuumba Allah zuri, umelishukuru vipi kwa kulistiri umbo hilo? Na mengi na mengi na mengi. Ikiwa huna shukrani kwa kutumia uzuri yote hayo, vipi unataraji mema mazuri kesho peponi? Na ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ikiwa tunaisoma Qur'ani kwa kuifahamu na kuifanyia tadabbur aya zake, tunaambiwa mimi na wewe na mwingine. Sio tuisome Qur'ani kwa kuwa tunaisoma tuimalize tupate thawabu basi ya kuisoma, lakini kuna thawabu kubwa ya kuifanyia kazi zile aya. Tusende tukawa wale watakaojuta kesho akhera. Surati Al-Kahf, kila siku natoa mfano wa hii aya au hizi aya, na tunaisoma hii sura kila Ijumaa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, qul hal nunabbi'ukum bil akhsarina a'mala, waambie hao niwajulishe hasara waliopata kwenye amali zao walizozifanya, vitendo vyao ni wapi hao? Alladhina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, wamefanya duniani wakaona wamefanya mazuri, lakini nini? Ni yapi? Ulaika alladhina kafaru biayati rabbihim wa liqa'i, wale waliozikufuru aya za Mwenyezi Mungu. Ni kwenda kinyume na aya ndio kuikufuru, sio kusema siitaki hii aya, siamini hii aya, siisomi hii aya, la, huifanyii kazi inavyotakikana. Ni kudharau. Mtu anakupa kitu unakitizama hivi unakitupa, ni dharau. Kwa hivyo aya unazidharau, huzifanyii kazi. Nakwambia fakhabitat a'maluhum fala nuqimu lahum yawma alqiyamati wazna, basi wao walichanga mazuri na mabaya, kwa sababu this is life. Haya ndo maendeleo. Maneno hayo waliambiwa Mayahudi, la, maneno ni yetu, ni yangu mimi na wewe na mwingine anayenisikiliza. Kwa hivyo tukachanga changa, Mwenyezi Mungu asitujalie katika hawa mabaya na mazuri, dhambi, thawabu, halali, haramu, bid'a, sunna, laana, zote zimo tu. Tunakoroga koroga, utafikiri tunapika bokoboko au mseto. Kwa hivyo anasema Allah, mimi sintapima mizigo yao. Utaipeleka wapi mizigo hiyo? Nani atakupimia hiyo siku? Utarushiwa nayo ya uso. Dhalika jazaohum jahannamu bima kafaru wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa. Basi hizo ni adhabu za wale watakaokuwa wataadhibiwa fi nari jahannam wa iyadh billah. Kwa hivyo ndugu mpenzi, ikiwa hizi aya unazisoma kila Ijumaa, hujakaa ukafikiria na yale unayofanya ukajiuliza, nisije nikawa ni mimi haya maneno naambiwa, ukajicheki maisha yako na mambo yako unayoyafanya. Kwa hivyo ili tutembee njia nzuri, tufungamane na wale watakao kutukumbusha mema saa yote. Ukumbusho unamfaa muumini, tunaambiwa. Usifuatane na magengi mabaya yenye kutaka dunia wa dunia wa dunia, lakini tafuta marafiki ambao watakukumbusha akhira, wakumbushe khairat, wakukumbushe kuishi vizuri kama Muislamu mu'min. Wale ndio watakusaidia. Kila mmoja akapewa muda maalumu tu fi dunia, kama tulivyokuja mmoja mmoja, hata wakizaliwa pacha mmoja baada ya dakika 5 mwingine, basi na kuondoka. Kila mmoja ana siku yake, kila mmoja ana miaka yake atakayoishi duniani, kila mmoja ataondoka, hakuna atakayebaki. Na mara wakati unakwisha, lakini akhira ni milele kwa sote, hatutoishi kwa muda maalumu tu, ni milele milele milele. Ikiwa tumeingia peponi, ni raha za kuendelea milele, haziishi. Je, tukenda njia mbaya, nani katudhulumu? Nani katufundisha? Nani katufanzia? La. Vipi unapoteza wakati ambao ni umri wako, ambapo unajua utaondoka anytime na hujui ni lini wala ni wapi wala ni vipi. Safari hiyo ilishapangwa, sio wewe unaifanya booking kama utaweza kubadilisha booking yako. Mara nyingine tunasafiri, unasema mimi nakwenda kukaa mahala fulani wiki mbili, ukienda ukafurahi ukasema nitaongeza tena wiki, unakaa miezi miwili ukaongeza tena mwezi, unabadili tiketi yako na visa, ikiwa ni pa visa unaongeza. Lakini ila safari hii safari imeshabukiwa, ikifika wakati hakuna kubadilisha, hakuna kuchelewesha, hakuna kuharakisha, wala hakuna atakaye kukufanyia wewe uondoke ikiwa yeye hakupendi. Ni mpaka siku yako ifike. Maana umetuondokea tunaowapenda. Ingekuwa tuna nguvu si ya kuwazuia, tungewazuia. Na kuna wengi wanatukera, wanatufanyia mabaya, tungekuwa na nguvu tungewaondoa, lakini la, hiyo sio kazi yetu. Kwa hivyo anayekukera achana naye, jenga akhira yako, usikae kulipizana naye mabaya. Kanifanyia nitamuonyesha, anijue mimi ataniona. La, achana naye, kero lake mwachie mwenyewe limkere mpaka akome, lakini wewe tengeza mazuri yako. Na yule aliyekudhulumu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hajaghafilika na madhalim wenye kudhulumu wenzi wao, hajaghafilika nao, anawapa fursa tu hivi. Firaun alipewa fursa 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 fursa, siku moja akazama, akaanza kupiga makelele. Kwa hivyo anayekudhulumu mwachie Allah Subhanahu wa Ta'ala, mshtakie, anakusikia. Akukoseae msameh, tena haraka, usicheleweshe, maana ukisameh na wewe utasamehewa. Aliyekuwa hakupi we mpe. Hanipi zawadi simpi, mpe. Hanipi salamu na mimi simwamkii, mwamkie. Hanitembelei na mimi simwendee, mtembelee. Mshinde kwa thawabu, maana we ukitanguliza ile kheri, thawabu nyingi zinakuja kwako. Asiyekupenda mwombee hidaya. Huyu adui yangu, huyu mchawi, huyu nini, usimwapize, yale maapizo yatarudi kwako. Lakini muombee Mwenyezi Mungu amhidi. Tukiwaombea wote wabaya wetu, Mwenyezi Mungu awahidi, itakuwa hakuna tena wabaya. Dunia itakuwa amani, dunia itakuwa raha. Maana kesho peponi, kwa nini ikawa raha za kuendelea? Kwa sababu hakuna tena uhasidi, hakuna uchawi, hakuna ubaya, hakuna uchoyo, hakuna lolote. Ni mahala ni raha juu ya raha. Kwa hivyo leo duniani ikiwa unao wale wanaokukera, wale wanaokudhuru, wale wanaokufanyia, basi wale waombee. Waombee Mwenyezi Mungu awahidi, utapumzika na wewe. Kwa hivyo kuna siku utaona natija ya hayo yote ambayo tumeyasema. Ulisamehe na wewe utakuta dhambi zako zimesamehewa. Uliowapa na wewe utakuta Mwenyezi Mungu akuandalia mengi mazuri. Kwa hivyo yote hayo yatakurudia mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala kajalia kila kitu kwa time, kwa wakati wake. Jua linatoka kwa wakati wake. Mwezi mchana huko lakini haung'ai kama usiku. Mvua inanyesha kwa wakati wake. Hainyeshi mvua tu usiku mchana usiku mchana usiku mchana mwaka mzima.
Hakuna. Upepo pia ule mkali, upepo wa kila siku tunaupata, lakini kuna upepo mkali una siku zake unaokuja. Ibadati pia zina time zake, na kuna ibadati zina siku zake. Kama Ramadhani ni mwezi maalumu, Haji ni mwezi maalumu, sala tano kila sala kwa wakati wake, huwezi kuzimix zote au kasali unapotaka ili uondoe wasiwasi kama tunavyosema. Yote haya ili tuelewe umuhimu wa wakati duniani na si tujipange, tusipoteze umri wetu ovyo, masaa yetu ovyo. Masaa 24 kapewa tajiri na maskini, masaa 24 kapewa mdogo, kapewa mkubwa. Masaa 24 walipewa waliokuwa kabla yetu na sisi na watakaokuja baada yetu. Wewe leo unapoteza nyakati za sala, unasali unapotaka, Qur'ani huisomi, unasoma Ramadhani hata Ramadhani. Time za kulala umezipoteza, unaziharibu. Kuamka pia unaharibu wakati wa kuamka, unaamka unapotaka, walala mpaka jioni. Kula pia chakula huweki kwa time maalumu, unajilia unavyotaka. Kazini pia unajichelewesha, unatoka mapema, hufuati amri. Kuwa na familia yako siku za weekend, wewe unajishughulisha na safari na mapicnic na marafiki na familia hazikutani wala haziko pamoja. Mapenzi wapi yatakuja tena? Maisha yakakosa maana na mara ukaondoka, ni majuto tu utakwenda kupata huko mbeleni. Utajuta, kwa nini nilipoteza time, nikaa sina time na mke wangu na mume wangu na watoto wangu na familia yangu nyingine, au na swala zangu nikazisali kwa makini na khushuu. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mitihani, sio kututesa, lakini kila ukipata mtihani unamkumbuka Allah na kuwa karibu yake. Hui munafiki ukawa wakati ule basi utamkumbuka, kisha ukishapata mambo mazuri utamsahau. La, ukipata mitihani, ikiwa wewe kweli mu'min mu'mina, basi utamkumbuka Allah na utamtaja na utamlilia, utamkimbilia, hukimbii kwengine, utamweleza shida zako. Kidole tu kikikuuma, ikiwa wewe sio mwenye ucha Mungu, basi utalalamika. Mashakili yakikupata utakimbilia watu wengine washtakie, wakusaidie. Utaona Allah labda akakusahau. La, ni imani hamna, imani dhaifu. Hata uwe na mashakil gani, Allah subhanahu wa ta'ala hayajamshinda. Mwelezee, mkimbilie, mlilie, muombe. Anasema niombeni, niombeni. Mwenyewe anataka tumuombe, anapenda tumuombe, sio binadamu. Ukimwomba mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ashakufukuza. Kwa hivyo aliwasaidia waliopata makubwa zaidi kuliko yetu sisi. Manabii, Nabii Yunus yuko ndani ya tumbo la samaki, lakini alimlingania Allah na akamsaidia. Nabii Yusuf katupwa ndani ya kisima, lakini Mwenyezi Mungu kamsaidia. Alipata mabalaa mengi alipokwenda Masar, Mwenyezi Mungu akamsaidia. Nabii Ibrahim alirushwa kwenye moto hasa achomeke basi aondoke, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsaidia na akamuokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam mangapi kapitia, lakini ni imani ya nguvu inayotakikana, na tujue kuwa sisi tuko karibu ya Allah. Kwa hivyo hakushindwa Allah na jambo lako lolote, wala hatoshindwa. Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko na sisi wakati wote, lakini sisi tuko na dunia na matamanio na marafiki na makazi, mia mbizi mbizi mbizi, illa man rahima rabbi, anayepanga masaa yake akajua huu ni wakati mimi wa kuswali, huu ni wakati mimi wa kulala, huu ni wakati mimi wa kula, huu ni wakati wa kutembelea marafiki, huu ni wakati wa kwenda kazini. Lazima tujipange, ya ama si hivyo masaa 24 hayatoshi, hayatoshi. Leo ungeambiwa mfalme anakuita akupe nyumba, vipi ungekuwa? Si ungekimbia mbio mbio ukaacha mambo yote, ubizi wako wote ungeuacha, usingizi pia ungekuruka. Unamkimbilia mfalme, maanake akuita akupe nyumba. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuita. Surat Yunus aya 25, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Wallahu yad'u ila dari salam wa yahdi man yashau ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu anatuita kwenye nyumba ya amani, nyumba ya salama. Halafu pia anawaongoza wale ambao anawataka kwenye njia ya haki. Anawataka, kwani wengine hawataki? Si ni waja wake? Lakini la, tukisongea kwa Allah tutapata mapenzi yake, tutakuwa vipenzi vyake, auliya Allah. La khawfun alaihim wala hum yahzanun. Duniani utaona maisha yako yanakwenda vizuri, unatosheka, unafurahi. Hata ukipata mitihani unajua kusubiri, unasubirisha na wengine. Lakini ikiwa si hivyo, nakwambia kidole kikikuuma wewe utapiga kelele, dunia nzima itapata habari, kidole changu cha uma leo. Kichwa, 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 jamani, tumbo langu, tumbo langu, miguu yangu, migongo yangu, sijui madude yangu, haya, kila kitu kitakubabaisha. Lakini ukiwa na Allah, hata upate mtihani gani, kwa sababu umemlingania Allah, umemsogelea, anakupa nguvu ya kuweza kuyabeba. Maana hakupi mazito, yale anayokupa ni kiasi chako, alionipa mimi, wewe, mwingine, ni kiasi chetu. Mbona tunajichelewesha kusogea kwa Allah? Usisikitike kwa ulioyakosa, yaliyochelewa. Furahi kwa yale ulionayo na ujiulize, vipi mimi na haya mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala kanipa? Hal mimi ni mwenye kushukuru? Hal mimi ni mwenye kutumia vizuri? Hal mimi ni mcha Mungu au ni Muislamu tu kwa jina? Kwa hayo machache, ndugu wapenzi, tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsan, walhamdulillahi rabbil alamin.